Yo yo, e bwana, mambo vipi? Nadhani uko fresh, hata mimi niko poa mwanangu. E bwana, nataka nikusanue kitu kimoja mzee. Ukitaka kung'aa kama hivi, e bwana, fika sehemu moja tu, BM 24 Selection. Huyu jamaa anapatikana Mapinda, wilayani Sengerema. Duka limejaa kinoma mwanangu, mapafyumu, viatu, kitaka t-shirt kali, e bwana, fika pale BM 24 Selection. E bwana, mimi nakubali sana na leo karibu tupige story na mwanetu mmoja hivi. E bwana, nakubali unyamwezi. E bwana, mambo ni aje?
Mambo ni good, vipi babu?
Uko poa mzee baba?
Niko fresh.
Mambo yanaendaje kitaani kwenu huko?
Ise mambo yanaenda good. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako fresh.
Hebu niambie mwanangu, ni kitu gani ambacho unazingatia sana ile tu ndo asubuhi hivi unaamka?
Asubuhi naamka, nazingatia sana ibada kuliko kitu kingine. Ibada kwanza.
Hivi ishawahi kutokea siku moja labda umehitajika maeneo fulani hivi, kuna mchongo wa maana sana, alafu kuna masaa ambayo mmekubaliana kuamka ili kusudi mkakamilishe huo mchongo, alafu ukawa umechelewa?
I say mara nyingi mno, mara nyingi I say kuna nakumbuka kama juzi kati hapa nilikuwa na mchongo na mwanangu Kidi Baba, unaona? Alafu nikaamka nimelate kinoma, yani nimechelewa, yani ile mbaya. Unaona? Kwa hiyo ikabidi nimpange mshikaji kwamba mwambe nimechelewa, ila mwamba akanifanyia utaratibu nikawahi kuzuka pale chapu kinoma.
E bwana, tumepiga story mbili tatu hivi. Nadhani watu wanahitaji kukufahamu wewe ni nani, pia unafanya nini. Hem, tuelezee kiufupi wewe ni nani kuanzia jina lako halisi mpaka jina lako la kazi.
I say mi jina langu halisi kutoka kwa wazazi wangu naitwa Samir. Ya, jina langu naitwa Samir G Damas. Samir Gaspar Damas. Jina langu la kazi naitwa Icon Boy. Icon Boy mara nyingi watu huniita hivyo.
Kwa nini ilikuwa ni ya Icon Boy?
Kitambo nilivyokuwa olevo nasoma, mara nyingi nilikuwa nafanya vitu vya mfano sana shuleni. Ya, nilikuwa na jina sana kubwa sana shuleni, kwa hiyo ikawapelekea washikaji kuniona kama mi nembo, kama mfano pale maskuli. Ndio maana wakawa wananiita Icon mwanangu, Icon, ya, nikawa kama nembo ya maskuli. Mpaka sasa ndio hivyo jina limekuwa mpaka sasa hivi.
Au sio? Wewe ni shughuli gani ambazo unajishughulisha nazo sana sana?
Hapa mjini. Aisee, hapa mjini mimi nafanya biashara. Nauza nguo, nauza mavyeni, mavitu ma bling bling sana. Ya, harakati nyingi nyingi, Mission Town, si unajua tukae kizembe watu wakubwa.
Au sio? Kwenye harakati zako ni kitu gani ambacho unazingatia sana? Maana umesema wewe ni mtu ambaye unauza nguo, unauza mavyeni, si ndio? Ni kitu gani ambacho unazingatia sana?
Kwenye harakati zangu kitu ninachozingatia sana ni muda. Ni muda na uaminifu kwa wateja wangu. Hicho nazingatia sana.
Hivi ulishawahi kufuatwa na mtu ambaye mtu anayefanya mambo ya sanaa, labda tuseme mwimbaji, anakufuata kukuelezea kwamba anahitaji uwe designer wake?
Mara nyingi washikaji zangu wengi kitaa, mtaani kwangu kule nini wananiomba ni wa design. Alafu Mezkid mwenyewe pia nahusika katika kumdesign katika video zake, huwa anakuwepo karibu. Kama umeshaona baadhi ya behind the scene niko pale.
Ni kitu gani ambacho huwa unamshauri sana jamaa?
Mezkid.
Yeah.
Namshauri sana apambane mwanangu yule. Yeah. Namwambia kazi buti apambane mno. Sema mbishi mbishi kinoma, si unajua? Mbishi kinoma. Kwa hiyo anapangilia kodi zake, akija kwako anataka zingine tena, kwa hiyo inaleta utata sasa. Anataka avae hivi afu anataka avae vile. Inakuwa hivyo, ila mwisho wa siku tunaonekana sawa, mambo yanakuwa sawa.
Wewe unamaanisha kwamba wewe ni designer wa jamaa, si ndio?
Yeah, mara nyingi.
Hem, tuambie sasa changamoto gani ambayo unaipitia mpaka kumdesign jamaa mpaka kuja amekamilika upande wa mavazi na tuna watu wanamuona kwenye kideo akiwa ameng'aa.
Changamoto nazopitia kama kwa Mezkid. I say changamoto ni chachu chachu nyingi mno. Kwa sababu Mezkid kwanza huwa anachelewa. Hicho cha kwanza. Alafu ni mbishi kama nilivyokuambia awali kwamba Mezkid ni mbishi mno kwenye, yani unaweza ukampangilia kodi, bwana vaa hivi, hii cheni gold inaenda kwenye nguo yoyote, si ndio? Kwamba hii inaenda kwenye nyeusi hata nyeupe pia. Mezkid anakataa, anataka avae vitu vya asili asili sana, unaona? Kwa hiyo hivyo shaibu.
Hivi unaweza ukanipa story ya mwana mmoja hivi designer ambaye unamkubali sana na kuna issue, yani kuna issue fulani ambayo ilikufanya wewe mpaka ukamfuatilia. Ushaona? Yaani unielezee kuna issue fulani ambayo ilikufanya wewe mpaka ukamfuatilia.
I say designer nao mkubali sana. Yupo jamaa mmoja yuko nje. Anaitwa Morgan.
Morgan.
Morgan waga anamdesign sana nani Chris Brown sana sana, Morgan anamdesign sana Brown na wasanii wengine. I say day moja niko Instagram na peruzi peruzi, nikamwona jamaa Yani anahojiwa hojiwa sana na waandishi nini, mitikasi mingi, jamaa anaeleza maelezo pale kuhusu kudesign, kuhusu msanii, changamoto zile, anaeleza jinsi gani ya kuzifafanua. Kwa hiyo mi role model wangu sana yule, namkubali kinoma.
Hiyo kudesign ni kipaji chako au uliona kwa wewe jamaa Morgan na wewe ukawa umetamani?
Amna, mi toka mdogo, toka kitambo na design. Nilikuwa hata bro wangu nilikuwa namuelekeza elekeza, sasa unajua uchali, namuelekeza bro, usivae hivyo hivyo mwanangu, hapo unakuwa umezingua kidogo, usi mix mix color kwa wingi. Unaona? Sasa hivyo hivyo nimeenda nakuwa hadi skuli nini, washikaji wananifika, mwanangu nataka nitokee kwenye party, navaaje nipendeze? Naambia mwanangu hapo piga pigo hizi hizi na hizi na hizi. Yeah.
Kwa hiyo kumbe mwanangu kumuelekeza tu mwana kwamba wewe bwana vaa hivi na hivi mwanangu, tayari umeshakuwa designer.
Yani mara nyingi hiyo ina depend sasa. Yeah, ina depend wewe umejiweka vipi au umeseto vipi katika kazi hiyo. Maana mara nyingi si unasoma kwenye mitandao jinsi ya designer unavyokaa, jinsi ya kumdesign mtu.
Mi naelewa kwamba ili kusudi uwe designer lazima uwe na style yako ambayo bana ni official. Hii bana ukiangalia design bana hii ni ya Icon. Ushaona eh? Tunaelewa kabisa hii ni ya Mnyamwezi. Bwana wewe design gani ambayo ushai kutengeneza wewe kama wewe, ni idea yako?
Mimi kama mimi design yangu ambayo hata mtaani kwangu wananifahamu. Aisee, mimi waga napenda sana kuvaa nguo kubwa. Unaona?
Majumba.
Ya majumba, napenda sana kuishi ndani ya
Hiyo ni ya kwako au ni ya wana hip hop hiyo mzee?
mara nyingi ni wana hip hop, lakini mtaani kwangu kule si hamna wauni wanaotupia tupia vile. Ya, kwa hiyo mimi huwa najaa ndani ya jumba sasa mule, afu nikipigilia cheni zangu nini kang'aa kishikwambi, najaa kwenye jumba pale.
Hebu tueleze sasa, wewe ndoto zako ni zipi sasa? Unataka uje ufikie wapi katika malengo yako?
I say katika malengo yangu mimi nataka niwe designer kama hivi nilivyo, niwe mfanyabiashara pia. Najua niwe na invest katika sehemu tofauti ili nizimake, si ndio? Kwa hiyo mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa licha yani ukiweka mbali udesigner. Na ndoto hizo pia.
Umejipanga vipi kwa ajili ya kuiteka dunia? Kwa sababu kwa maelezo yako ninavyokusikiliza na elewa kwamba tayari umeshauteka mtaa wako, si ndio? Nahitaji kujua sasa umejipanga vipi kwa ajili ya kuiteka dunia au kuiteka Tanzania. In short, kuna madesigner wengi tunawafahamu, si ndio?
Yeah.
Wewe umejipanga vipi kuingia kwenye hiyo tasnia?
I say katika hilo swala, I say hapo sijui nikwambie nini. Ila hivyo napambana, yani in short ni kwamba napambana hapo. Napambana.
Ugumu hamna lakini.
Ugumu upo, changamoto nyingi. Ya changamoto nyingi, mtu anakutuma kodi, mtu anataka umdesign afu unakuta anakupiga deni, hakulipi kwa wakati, kwa hiyo usumbufu unakuwepo, changamoto za hapa na pale.
Au sio? Bwana, nakukumbusha tu kwamba ukitaka kung'aa kama hivi mzee baba, fika tu kwao BM 24 Selection. Hao jamaa bana wanapatikana Mapinda pale. Bwana, fika tu pale mwanangu, kutana na viwalo kama vyote, ma t-shirt kama haya hapa, ma perfume yanapatikana mle ndani. Bwana, Icon Boy. Mwanangu wewe kwenye mahusiano yako wewe mpo vipi?
Mahusiano yangu mimi yapo safi. Ya mahusiano yangu ni mazuri, yapo safi.
Ndio.
Sina mengi ya kuzungumzia katika mahusiano yangu, ila yapo safi. Yeah.
Inaonekana siku hizi vijana wakiwa bado wadogo, wachanga, wanajihusisha sana kwenye mahusiano mzee baba. Na wewe nikikuangalia mwili wako kama vile ingekuwa ndo nyakati za kizamani bado sana. Bado sana. Lakini siku hizi inaonekana vijana ndio matrend sana kwenye mapenzi. Imekuwaje mzee?
Sasa hiyo inategemea na mtu anavyokuwa vizazi na vizazi. Kwa mfano mimi ni wa karne ile ile iliyoisha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi huwezi kunihesabu 2000 sijui 2001, hamna. Mimi wa kitambo enzi hizo kwenye 97 huko.
Au sio?
Unaona?
Lakini wewe hilo unaliona mzee.
Naliona hilo, unaona, naliona hilo. So, ulimbukeni. In short ni kwamba ulimbukeni, afu madogo wanavyokuwa, kwa hiyo wanakuta watu wazima, sisi kaka zao tunafanya mambo hayo, kwa hiyo wanapita humo humo.
Au siku hizi wanafanya hadharani mpaka madogo wanaamua kuiga.
Mara nyingi hivyo madogo ana smartphone tofauti na kitambo si tulivyokuwa kwamba simu unaiona kwa mkubwa na penyewe kuigusa mpaka uombe ruhusa, ila sasa hivi dogo unakuta ana smartphone, kwa hiyo anaperuzi, anajua anaona kila kitu huru.
Ndio. Miliki anaona kila kitu huru.
Dogo unamkuta yuko busy anaangalia zile picha ambazo za watu wakubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kujiingiza kwenye mahusiano.
Wewe si una bibie mwanangu, una bebe mtaani.
Mtaani Ya, mimi nipo kwenye mahusiano kama nilivyokuambia, nipo kwenye mahusiano japo hayupo sasa hivi, ametoka kidogo, ila tunaishi vizuri.
Ndio. Hebu niambie, kuna siku labda ashaye kuvaa kodi ukamwona kama amekosea vile afu ile kwenye kumkosoa akawa mbishi?
Nakumbuka ishatokea kitu kama hicho. Alafu unajua wasichana pia ni wabishi kinoma. Ni wabishi. Kwa hiyo mimi sikumuona, sikuwa naye kipindi anavaa, ila alipiga picha, alienda location, unaona?
Ndio.
Akawa mpiga picha fulani, unajua sasa ameacha kama uwazi tumboni hivi, alafu mimi sifagilii sasa, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimemjaza, nimempanga, nimwambia hizo pigo sio, alafu hiyo nguo uliyovaa haiendani na hapo. Kwa hiyo ilibidi uvae hivi, uvae hivi na hivi. Akasema bwana sijui nini, mimi nimeenda kule nimekuta mtu akanielekeza hivi, kwa hiyo nikawa nimevaa hivi.
Ikawa changamoto mzee.
Ikawa changamoto hivyo, ila safi.
Hebu niambie sasa ni kitu gani ambacho wewe unakichukia sana kwenye upande wa kudesign? Sasa ukiwa una design labda watu ambao unawa design, kwa mfano wasanii wako kama ulivyosema Kidibaba, ni kitu gani ambacho ukipendi zaidi?
I say ubishi. Kwenye ubishi waga sikubali sana. Yani ya, wanabisha mno.
Wanakuchukiza sana kwenye ubishi.
Alafu ni kitu ambacho sikubali yani.
Ndio. Kuna siku ambayo bebe wako labda ushae kung'aa mitoko fulani hivi afu yakaona kama vile mbona bebe umezingua?
Unaona?
Ishae kutokea hiyo?
Amna bado.
Kila kuvaa na kukubali. Na kwamba unang'aa baba.
Ananikubali kinoma. Sikosei sasa. Yani sio kwamba ananijaza.
Ndio.
Sikosei, mwenyewe anakubali kwamba sikosei. Muni nikipangilia kodi, napangilia na seto.
Au sio? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba hujakosea kodi?
Kwanza mimi mwenyewe najikubali kwa sababu mi designer. Kwa hiyo designer unaanzia kwangu mimi, najidesign, unaona? Kwa hiyo mimi najidesign, naona hapa ni mwakafu nikijishufu kwenye mila.
Yeah.
Naona hapa safi. Kwa hiyo nikikosea naanza kwanza mimi kwangu kujibadilisha kwanza. Hapa ni kama nimezingua. Naweka sawa alafu ndo natoka. Kwa hiyo maoni tofauti, kila mtu ana jicho lake. Wewe unaweza ukaona uko sawa alafu mwingine akaona kama umezingua, ila safi.
Kama umezingua. Hivi unaweza kuniambia kwamba madesigner mnaonekana mnaamini sana vioo kuliko kitu kingine. Wakati unajidesign wewe mwenyewe unaamini sana kioo kuliko kitu kingine, si ndio? Akija hata mwana akwambia mwanangu umezingua, afu ushajiangalia kwenye kioo umeona umetoka ile kinyama nyama, unaona kama jamaa amezingua fulani hivi.
Kwanza anachoamini katika kioo kwamba kioo hakidanganyi. Kwa hiyo unavyojiona kwenye kioo ndio wewe huyo.
Wewe Ivan akukosea.
Akukosea, kioo hakidanganyi. Mzee unavyojiona vile ndio wewe huyo huyo. Akibadishi rangi, sio mafilta yale.
Ndio. Mbona kama vile naona kama hivi kuna vioo vinapishana mzee. Kuna kioo ukiangalia, mbona kama sio mimi huyu?
Kioo gani? Kioo gani?
Kuna vioo vinapishana.
Amna kioo kama kioo ambacho kinaonyesha uhalisia, na maana si akikubadishi rangi. Kwa hiyo unakuwa upo sawa mzee baba. Yaani kioo, kuna vioo havidanganyi, kioo kama kioo hakidanganyi. Acha vile vinavyokaa kwenye madirisha, mara unakuta kioo kina rangi tofauti, mchujo si unajua.
Bwana, hivi kwa nini wasanii wamekuwa ni watu ambao wanawaamini sana au wanawatumia sana madesigner kwenye upande wa kuvaa, location, nini, mambo mengi sana? Hiyo ni kuwa na mambo mengi au ni kutokujiamini?
Hapo sio kuwa na mambo mengi au kutokujiamini. Usaidizi. Huwezi ukafanya shughuli mwenyewe Shaibu, si ndio? Lazima uwe na usaidizi. Ndio maana hata baba nyumbani ana mama wa kumshauri mzee, hapa fanya hivi, fanya hivi. Si ndio? Rais ana mshauri wake, msanii pia ana mshauri wake. Kwa hiyo wasanii wengi kututumia sisi ni kwa sababu ya kuhakikisha kile wanachokifanya kwamba wapo sahihi. Kwa hiyo anaweza akavaa akaona amependeza, afu designer wake akamwambia hapo umevuruga, hapa pangilia pangilia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jamaa, kumbe sawa. Kwa hiyo mwanangu nikusogeze hapo, wewe unanifanyia mchakato kama hivi, unaona? Yeah.
Au sio mwanangu?
Ndio hivyo baba.
Ni kitu gani ambacho ni kitu gani ambacho unachukia sana mtu akija nyumbani kwako asikifanye?
Ambacho nachukia asikifanye, asiwe mjuaji.
Asiwe mjuaji.
Asiwe mjuaji.
Au sio? Haije kutokea kuna wana wale wanakujaga, mwanangu, nilikuona jana una t-shirt fulani hivi mwana, hebu niazime hiyo ngoma mwanangu ningenao maeneo.
Mwanangu hiyo tabia si vijana. Hiyo tabia haikwepeki.
Haikosi.
Haikosi.
Vipi kipindi ndo unaanza ku design hayo mambo ulifanya sana ya wazimaji?
Aisee, mimi hayo mambo ya kuwazima, kwa kweli hiyo tabia sema haikwepeki, haikwepeki kitambo.
Umefanya.
Haikwepeki. Afu designer nimeanzia kwenye nguo za mtumba enzi hizo. Kwa hiyo na uzoefu kwenye designer na uzoefu. Afu pia nauza mpaka viatu. Kwa hiyo in short ni kwamba na uzoefu na hivyo vitu.
Ndio. Hem, tuambie toka umeanza mpaka hapo ulipofikia ni hatua gani ambayo umeipiga?
Toka nimeanza, aisee, mimi kama mimi nimepiga hatua kubwa ndugu yangu. Nisikufiche, kwa sababu nimeanza kwa vitendo, yani kwamba mtu Anakuja na nguo zake, anakuja na kodi zake, anamaanisha ananiomba, wewe mwanangu, mimi kodi zangu hizi hapa, kwa hiyo naomba ufanye kitu hapa hivi ning'ae, unaona. Lakini nikaendelea hivyo hivyo, lakini sasa hivi mimi namchukulia kodi. Naenda miji mikubwa au naagiza naagiza nchi nyingine, unaona.
Unaagiza nguo nje.
Naagiza nje kama Kenya, kama labda China hivi, afu wanatumia muda mrefu hivyo, mtu anakuwa mvumilivu unasubiri. Kwa hiyo mtu akija unamwambia sasa mwanangu
Ushaagiza nguo nje kwa awamu ngapi?
kwa ngapi? Kama 6 hivi.
Sita. Ugumu wake?
Ugumu wake ni muda, wanachelewesha sana.
Muda. Hivi kuna tofauti gani nguo umeiagiza China na ambayo nimechukulia mimi Bongo?
Wanachelewesha.
Nimefika tu kwa mwanangu, nimeingia tu BM pale 24 Selection, nimechagua kiatu changu, nimeona kimenikaa mwanangu, nimeingia nacho kitaa. Inakuwa na tofauti gani kati ya hivyo vitu viwili?
Utofauti ni bei. Ya bei. Kwa sababu China unaweza ukaagiza kutumia AliExpress au Alibaba, ukaagiza nguo labda kwa 8,000. Ila hiyo nguo uliyoagiza China hiyo hiyo ukija hapa penyewe ukaambiwa labda 16,000, unaona? Kwa hiyo tofauti ni
Kwa hiyo 8,000 kuanzia nauli, kuanzia kila kitu, yani hapo umesha bargain kila kitu ni 8,000 tu mpaka kufika hapa.
yani hapo nguo 8,000 unaweza ukaifikisha hapa yani wakakukabidhi kwa 12,000, 13,000.
Kwa kumbe wauzaji wako sawa, kama akiuza 16 na hicho kibuku nne faida.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo changamoto ni nini sasa katika kuagiza umesema?
Muda nimekwambia muda, wale wanachelewesha sana kuleta bidhaa.
Time.
Yani time mwanangu. Yani unaweza ukaagiza kama nguo unataka kuivaa mwezi wa 9, inakupaswa inakubidi uanze kuagiza mwezi huu wa 8.
Hiyo kwa 16 hiyo ni kwa maduka ya jumla au ya rejareja haya?
Sasa hapo inategemeana kwa sababu maduka yanatofautiana bei. Kama wewe kazi zako hizo unaweza ukasema umenunua hapo BM 24 kwa 200,000, afu ukaenda pengine wakakwambia labda 150,000 au 300,000, unaona. Kwa hiyo inategemeana na mtu mwenyewe afu na ukubwa wa duka.
Ndio. Ni changamoto mzee. Changamoto sana. Hebu tuambie mwanangu, hii bei gani mzee?
Nini?
Ama vyeni.
Ipi? Hizi cheni hizi 80,000 hizi zinaga.
80. Kwa kila moja hapo 40,000.
40,000 kila moja hapa.
Shati
Shati ni 30,000.
30,000. Kwa jumla hapo umevaa kama shilingi ngapi hivi?
Hapa kuanzia juu mpaka chini hapa na kama 180,000 hivi.
180,000. Ni nguo gani, yani ni nguo gani ambazo ushawahi kuvaa za bei ghali sana? Sana, yani mpaka ukasema mwenyewe hapa aisee. Yaani umeweza kuvaa hivi unasema aisee, hii hela hii ningewekeza hata ningefungua hata kiduka cha kuuza mapochopocho fulani hivi.
Aisee, nakumbuka ilikuwa mwaka jana 2020.
Ndio.
Nilikuwa nimeenda kwenye harusi ya bla zangu mmoja hivi, tumejuana kitambo. Rock City kule, unaona. Ndo nilinunua suti ya 250.
Suti.
Suti mng'ao.
Mpaka leo unayo huyo mzee?
Ipo, yani ipo imepakiwa kwenye kabati, inasubiri tukio.
Eh? Wewe inasubiri ndo.
Inasubiri tukio.
Tukio la kwako mwenyewe la washikaji.
Lolote, lolote tu tukio, kwa sababu yangu siwezi nikavaa hiyo.
Eh? Lolote. Au sio hata yale yako.
Yangu siwezi nikarudia kwenye ndoa yangu.
Au sio? Ushe kuzamia matukio ya harusi ya mzee. Hujapewa kadi ile umejitoa mwenyewe tu bana, ngoja mimi nizamie bana hii eh.
Katika ukuaji kama sisi vijana wa mtaa sisi ambao sio wakishua, vijana wa mtaa, hizo changamoto mwanangu zipo. Nakumbuka kipindi kile sasa, kipindi nipo chalii sana, tulikuwa tunavamia mno. Unakuta ghetto hapa eleweki, kwa hiyo kitu kina happen sehemu nyingine, mnapigana washikaji, oya kuna tukio mahali.
Unaenda kukivukia.
Tunaenda kufinya ubwabwa.
Siku moja nilikuwa na wanangu, tulikuwa tunapiga story fulani hivi, tulikuwa na mada fulani hivi tunaizungumzia kuhusiana na mastaa. Mastaa wengi wamekuwa wana fake sana life. Yaani ukimwangalia mtandaoni na ukiangalia maisha yake halisi bana ni tofauti sana. Hem, tuambie kwa upande wako wewe imekaaje? Je, hawa jamaa walivyo kwenye mtandao ya kijamii na huku uraiani ni sawa, ndivyo ndo maisha yao yalivyo au wanatuigizia?
Fact ni kwamba wengi wanaigiza.
Ndio.
Nisingependa kumtaja mtu kumention, ila wengi wanaigiza.
Wengi wanaigiza.
Wengi wanaigiza. Haupo uhalisia. Uhalisia haupo.
Ni kipi ambacho unajifunza sasa kwenye maigizo yao? Kwa nini? Yaani kwa wewe umeona changamoto kubwa ni nini? Kwamba huku bana wanaishi maisha kama haya hapa. Alafu huku wanaishi maisha kama haya hapa. Kwa wewe umeona changamoto ni nini pale?
Hiyo ina cost kwa sababu gani? Hiyo inakuja kugharimu baadaye, kwa sababu watu wanavyokuona kwenye TV, wanaona kama ni mtu fulani mwenye navyo.
Yeah.
Unaona? Mwenye navyo fulani hivi, mtu umejiweka staili fulani kwamba vipo. Akati nyuma uhalisia hauna kila kitu. Kwa hiyo hapo inakuja kosti. Siku moja imekutokea tukio. Unaona, najua matukio duniani hayakwepeki.
Ndio.
Inakutokea tukio, wana wanakuja kukucheki afu wanakuta mbona kawaida au labda mtu anataka kusaidia.
Mambo sio poa.
Si unajua kama wao matajiri wamo wengi wengi. Sasa anakuonaga kazi zako, aisewe Krigo yule dogo mpambanaji, unaona, afu dogo anaonyesha anataka msaada yule, si ndio?
Ndio.
Sasa akija akiangalia wewe na uhalisia yako anaona mbona tofauti, au mbona huyu jamaa anaonekana hana, alafu kumbe yani si unajua jamaa anajiweka kama
Vitu vitu tofauti. Wewe ni designer. Najua sasa hivi mpaka kufikia hapa sasa hivi una experience nayo mambo, si ndio? Hivi ishe kutokea siku moja mwanangu umeamka tu ghetto. Umeamka tu ghetto hujatandika wala nini ukatoka zako tu. Sha.
mageto sio watoto wa kiume Shaibu. Kwa hiyo hizo mambo lazima umechelewa mitikasi.
Wewe mambo lazima. Ndio.
Kama kwa mfano wiki iliyopita ile ilikuwa baada ya Safi Party. Sasa nilikuwa nimeamka afu na mitikasi niende Katoro hivi kufuata kodi. Zimetumwa ziko Katoro pale kwa muuni wangu mmoja anaitwa Isa. Unaona? Sasa nikawa nimepanga niwahi kuamka. Nimekaa mtandaoni mpaka saa 8. Sasa ile asubuhi nakuja kushtuka naangalia saa hivi. Nakuta saa 1 dakika kama 32 hivi. Alafu ukiangalia nilihitajika yani saa 1 kabla, yani kabla ya saa 2 nimefika pale. Kwa hiyo ikabidi niamke nipige ibada kama nilivyokuambia, kitu cha kwanza lazima nisali kwanza. Nimkumbuke anayenipa riziki kwanza, unaona.
Dua kwanza.
Dua kwanza, alafu nikauma tu nikapiga maji chap chap, alafu nikatembea geto nikafunga.
Ghetto kaliacha kama lilivyo. Au sio mwanangu? Eh bwana, bado tunazidi kupiga story na mwanangu hapa Icon Boy, na nikukumbushe tu kwamba nipo BM 24 Selection na mimi ni Krigo 24. Hao jamaa bana hawa wana mambo yao ya ajabu sana. Eh bwana, tuendelee na story zetu mzee. Hebu niambie mzee baba, kuna issue fulani hivi imetokea hapa juzi kati hapa baada ya ile kwenye usiku wa Wasafi Party. Nadhani unaifahamu vizuri. Hebu mimi nisikufungulie sana, hebu tuelezewe kama wewe uliona vipi. Sababu unaweza kuwa bado ndio watu ambao mlitangulia mlikuwepo, kwa hiyo unajua ni issue gani ambayo ilitokea. Mimi kama mimi nilikuja mwishoni, kwa hiyo nikakuta issue ndio inamalizikia. Hebu nielezee kidogo hapo, nipe mwanga.
Aisee, mimi nimetangulia kweli, lakini mambo yaliyotokea mengi sasa sijajua wewe umezungumzia swala gani. Maana yake mambo mengi yaliyotokea, burudani kede kede yani.
Kuna show fulani, kuna issue fulani ilitokea msanii fulani hivi. Baada ya apige show akawa amebaniwa show. Nadhani unampata huyo, si ndio?
Swala kama hilo nakumbuka kama ilitokea kitu kama hicho.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto.
Shida ambayo ilileta mpaka dogo akakatishwa na show yake.
Aisee, nitafahamuje mimi ni mgeni rasmi kama wageni wengine.
Uelewi?
Sielewi yani, ila nilikuwa nasikia tu juu kwa juu redioni wanazungumziwa sana ndugu zangu wale.
Sisi kama sisi tuitete kidogo, tuizungumzie hiyo. Hiyo kwa upande wetu kama msanii umejipanga, umetumia gharama kama hivyo madesigners mnaelewa. Jamaa alikuwa amepiga kama milioni ngapi pale kwenye mwili ule, umeona? Amejipanga kwa ajili ya show, kafika kwenye show kakatishwa show yake. Unaona hisi pale amepata hasara ya kiasi gani?
Aisee, tukizungumzia tukiweka mbali hayo maswala, aisee, mimi kama mimi hiyo ni losi kwanza. Kwa sababu mtu ametumia gharama ili ang'ae, apendeze, watu wamuone akiwa ana perform, unaona?
Ndio.
Alafu akatumia muda mchache pale, alafu watu waelewe kimetokea nini. Watazamaji tukabaki tumeshangaa, vipi tena mwamba mbona ameperform dakika chache alafu ametembea. Kwa hiyo
Alafu raia mkoa menda amejipanga, mwangalie show pale alafu.
show watu tumwage hela zetu kwa sababu anafanya kitu kinaonekana, kitu kizuri.
Wewe jamaa ushawahi kumvalisha?
Na Samkidi? Samkidi bado sijamvalisha. Sijamvalisha Samkidi.
Unajua kumvalisha. Sasa mimi nataka turudi kwenye ugomvi tena mzee. Tunateta hapa hawajui wenyewe watusikii, si unaona? Hapo unahisi ambaye alizingua sana ni nani? Msanii mwenyewe au mtu aliyeandaa ile tamasha?
Hapo kwa kweli sijui hapo.
Uelewi.
Sielewi hapo.
Ile kwa story nilivyosikia sikia ni kwamba mtu aliyeandaa show ndo kazingua.
Inasemekana hivyo lakini siamini kama ni hivyo kwa sababu ukiangalia kwa Samkidi ukimuuliza yeye atakujibu vingine.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo na ukimuuliza na muhusika mwingine mwenyewe anakujibu vingine. Yeah.
Ule ushakuwa ugomvi tayari.
Ushakuwa ugomvi, lakini
Wewe kama wewe unawashauri nini?
mimi nashauri tupo mkoa mmoja. Vijana kuna kesho.
Ndio.
Mambo hayaishi kwenye show moja. Na wenyewe wanaandaa party kama hapo party umeisikia Black and White, bonge la party mwanangu Kinazi. Unaona? Linakuja hapo. Kwa hiyo ni kushikamana vijana, tuinuane, tusipondeane, yani tusitake mtu kwamba umweke chini mwenzako wewe uonekane juu tu kila muda. Maana mambo hubadilika. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Au sio? Kitani Sam Kid anatesa sana kwenye upande wa ngoma. Kuna watu wa kumfunika kweli?
Mimi niseme ongeze bidii, maana ma underground wapo afu ni wengi. Kwa hiyo asijisahau. Asijisahau ma underground wapo afu anafanya mambo mazuri. Alafu si unajua akili ya underground kila siku anawaza afanye nini aje juu. Ila star sasa yeye Sam Kid aishakuwa star wilayani hapa. Kwa hiyo yeye anaishi katika ustar wake, anajua watu wananikubali nikifanya hivi lazima wanisikilize.
Watapokea tu.
Kwa hiyo asibweteke, ya afanye kazi yani.
Wewe unahisi kati ya Kidi Baba na Sam Kid, nani hapo anaua mwenzake wakikalishwa kwenye stage moja hivi mzee?
Uchonganishi,
Sio chuganishi, tunauliza nani anaua hapo?
No comment. No.
Mzee baba, hamna cha no comment. Nadhani ushaziona show zao. Wanafanya show hao jamaa washaye kupanda jukwaa moja, si ndio? Ushaona. Kwa hiyo tupe comment kwamba bana mimi na kwa upande wangu bana ni Kidi au upande wangu mimi ni Sam.
I say changamoto iko hapo kwa sababu gani? Kama hiyo show ya Wasafi Party ndio tuitaka
Basi tuachane na hiyo, tuulize kwamba ni nani ambaye anawateka mashabiki yao ambaye ana mbwembo nyingi sana stage.
kila mtu anawateka kwa design yake. Kila mtu anawateka kwa design yake na ubunifu. Ya ubunifu kama mwamba huyo mwingine, mbunifu.
Huyo Kidi Baba huyo yeye anaimba hip hop.
Anaimba hip hop, anaimba nyimbo zote sasa hivi. Sinamsikia nyimbo ya juzi anatoa bonge la nyimbo inaitwa Naoa Leo.
Inaitwaje hiyo? Naoa leo.
Bonge la nyimbo babu amemwaga.
Niliona unyama aliofanya mimi nikajua mwanangu ni bonge ya harusi mzee, nikajua sasa, nikaandaa suti yangu kama ulivyosema yako kumweka kabatini. Nikajua kwamba jioni mwanangu ni harusi kweli. Cha ajabu naona ngoma.
Ngoma afu kiki zinatrendisha, si unajua.
Au sio?
Watu wakawa attention, mzee Mezkid anaoa aisee. Kwa hiyo watu wakawa active kuangalia yani kwenye account ya Wakosi, afu wakaja wakaona ngoma, kumbe ngoma ila bonge la ngoma imenoga.
Kwa upande wako wewe designer, unaamini katika kiki?
Siamini katika kiki. Mimi kama mimi ya.
Ila kiki na boost mziki.
Siamini katika kiki. Naamini katika kazi, yeah.
Waamini? Wewe kama designer hujawahi kufanya kiki labda kama hivyo na hujawahi kuiga labda kama melody kama mtu fulani hivi?
Hapana.
Hujawahi.
Sijawahi.
Na utarajii.
Sitarajii.
Mavyeni vyeni sio kiki.
Ama veni si kiki, wameanza kuvaa kitambo. Kitambo mna watu wanavaa, kwa hiyo marudio yote yalishafanyika.
Au sio? Hivi kwa nini msije mkadesign kitu mambo mengine tofauti kabisa yani? Watu tuachane na mavyeni vyeni tuanze kuvaa vitu vyetu vya nyumbani.
Vitu vya nyumbani kacha zipo, mbona watu wanavaa?
Tunazungumzia kacha.
Watu wanavaa utamaduni. Sasa unajiweka ile kimjini.
Hivi kuna designer mkubwa ambaye anatumia mambo anavalisha watu kikachakacha?
Sijamcheki bado. Anaweza ikawa yupo ila bado sijamcheki mwenyewe.
Kwa hiyo au kacha haitoboi.
Kacha kidesign fulani naona kama tunafeli, mambo si ya kitambo yale, afu watu wanaishi katika utandawazi, si unajua.
Au sio? Bwana, inakukumbusha tu kwamba ukihitaji kodi kali fika pale BM24 Selection, wanapatikana Mapinda wilayani Sengerema mzee baba, ndo location namba 1 kwa ajili ya kodi kama hizi hapa hivi. Niko na mwanangu Icon Boy, tunabonga, tunaongea, au sio mwanangu? Designer mnyama sana huyu. Bwana, hivi mwanangu kuna designer ambaye anakutisha sana hapa wilayani Sengerema hapa?
Hamna.
Hayupo.
Hayupo.
Jiledi.
Jiledi. Yule dogo mwanangu. Yule dogo mwanangu ametoka kwenye mikono yangu yule dogo.
Umemtengeneza wewe?
Ya, mwanangu sana nimemtengeneza, nilikuwa naye.
Lakini unajua shukrani ya punda mateke mzee.
Inaonekana hivyo. Na mtoto akikuona mwache aende ajitegemee.
Mtoto akililia wembe unampa.
Unampa mkate.
Kwa hiyo alitaka awe kama wewe ukamtengeneza akawa kama wewe mwisho wa siku.
Afanye mitikasi mingine naye apate aingize tonge mdomoni.
Au sio? Kwake yeye unajivunia nini sasa kama mtu ambaye umemtengeneza wewe?
Kwa yule dogo Mnyamwezi. Mnyamwezi afu apende kufeki.
Au sio? Hivi kipindi unamtengeneza ni nini ambacho ulikiona kwake?
Anaishi katika uhalisia kwake.
Uliona ana kipaji au ana force?
Sasa nilimuona mbali dogo. Nilimuona mbali ana kipaji dogo kwa sababu anapenda sana kufuatilia watu wa mbele mbele, unajua. Dogo Mnyamwezi.
Au sio?
Unyama.
Hebu niambie hilo neno Unyamwezi mwanangu limebeba nini ndani yake?
Hilo neno. Unajua kabla sijakuelezea hilo neno aisee, kuna kitu kimoja ambacho waga kinanikera. Unaona? Unakuta mtu waga loko. Si unajua loko, alafu anavaa siku moja anazima kodi au anavaa anapendeza alafu anajiita mimi Mnyamwezi toka kitambo.
Au sio?
Ya huwa naona status sana alafu kitu ambacho kinanikera, huyu Mnyamwezi wapi eh?
Kinakukela. Huyo atakuwa ni Jired huyo. Au kuna mtu hebu tuambie ni nani huyo?
Dogo. Wapo.
Nani huyo?
Wapo.
Mtaje tu hapa mwanangu.
Wasama.
Mbona ni sehemu ya kusema ukweli mzee?
Wasama.
Au sio?
Wapo tu wajirekebishe. Ujumbe umefika.
Au sio? Hem, tumalizie mwanangu maneno ya mwisho, waambie wanao watu ambao wanakufuatilia sana au watu ambao wanawadesign nini ambacho nataka kuambia cha mwisho mwisho kabisa ili kusudi tuweze kufunga huu mtanangi na tuishie hapo.
Watu wanaonifuatilia kwanza ndo nianze nao, maana hao ndo wanasababisha akaunti yangu inakuwa, jina langu inazidi kupanuka. Naambia wasikose kufuatilia mambo yangu na wala wasiache, unaona, kwa sababu vitu vipya vinakuja. Huduma mpya inatolewa kwa gharama nafuu mno, bei sawa na bure.
Ndio. Nakubali. Eh bwana, zama YouTube andika Ngoko TV, usisahau tu kusubscribe, lakini pia zama Instagram andika host_Krigo24, ndo mimi huyu mzee baba. Lakini kwa kodi kama hizi hapa hivi mwanangu, unafika pale BM24 Selection unapata maunyama kama yote. Nyuma ya kamera huwa kuna mtu mzito hivi fulani hivi, ukimtazama mwili mdogo akili nyingi. Namkubali sana mwanangu Lino. Pamoja sana. Huyo ndo mwanangu ambaye anafanya update zote uweze kuziona katika ubora wenye ujazo wa kilomita kama zote. Na wakubali sana wanangu, shout out na tuonane kwenye vipindi vijavyo. Huyu ni Icon Boy na mimi ni Krigo 24. Shout out, big up sana.